Marafiki wa damu walibeba panga, sasa linawafuata. Watakaoangusha mwili usisahau, mzimu inuka mbele ya jua.
Lydia, vipi kwani?
Sio kwema mchungaji.
Ehe.
Hivi mchungaji, nikuulize swali.
Hebu uliza.
Hivi ulitumia sala gani wakati Feti anazikwa?
Mbona sala nayoitumia ni ya siku zote tunayowazikia na hao wengine?
Hapana. Maana nimesikia sauti ya Feti kwa masikio yangu mawili nikiwa na akili zangu timamu. Nimesikia sauti ya Feti makaburini.
Au mawazo yako?
Hapana. Ni akili yangu kabisa nikiwa na akili timamu mchungaji.
Ah, unaogopa sana.
Eh? Kwa hiyo mmekaa mna confirmation mambo yenu. Yaani hii leo ndio imekuwa confirmation mpya leo. Yaani mchungaji kabisa, yani mtu wa Mungu aliyekuwa na kondoo na waongoza, unashiriki kwenye mambo ya kuua. Eh? Hii mpya? Eh?
Kuwa serious katika jambo unaloliongea.
Nimewasikia kila kitu. Kwa confirmation yenu, yani mpango wenu wote nimeshasikia. Kwa nyie, yani nyie mnafanya mambo ya kushiriki kwenye mambo ya mauaji katika mtaa, au sio? Mtumishi. Mtumishi. Eh? Kuko mmekaa mna confirmation mnapanga. Eh bwana. Sasa mimi nimesikia. Ila hili jambo mimi sijui nitajaribu kulifiski, lakini kaka leo tatizo ni kadogo sana, ila kama tutajaribu naweza nikasema au nisiwaseme. Oh, jazba kul jazba, ila naweza nikasema au nisiwaseme. Sawa? Eh? Kuko mmekaa hapa mmechungulia hamna mtu. Wewe ni mchungaji wa kondoo bwana. Kuko mmekaa mkachungulia huku na huku hamna anayewaona. Sasa niwaambie, kwa kila mtu yoyote aliyeshiriki hichi kifo cha Feti, kifo kinamuhusu. Ila taratibu tu. Tutatoboa, tutafika tu. Ila nitawastiri kidogo. Sawa? Ila tutajaribu. Kama moyo wangu utaconfine kwenye kuwasaidia ni wastiri. Tajaribu. Kama ukangu ni kuvumilia ni changamoto kidogo, nitajaribu. Bwana, endelea na mambo yenu. Ha? Hayo tuweje? Eh.
Ameyajuaje?
Mimi mwenyewe sijui.
Kama kitu inataka kuleta balaa kidogo. Hebu wewe jikaze kwanza. Ondoa hofu. Hata mimi ni hizi sauti zinanijia nijia hizi. Wewe ondoa hofu. Utajua jinsi ya kudili na hili jambo. Sawa?
Tajaribu.
Kama unaogopa twende pamoja.
Hapana, we tangulia tu.
Sawa?
Wewe vipi wewe?
Sio kila roho inayotoka duniani ni mipango ya mbingu.
Dada yako hajaondoka, ila kaondolewa na amerudi. Anasema kuwa hataki uendelee kumwombea ombea kila siku, badala ya kumlilia kwa uchungu.
Dogo, kifo cha mdogo wangu hakihusiani na ushetani wenu. Na chengine, habari za makaburini huwa zinaishaga makaburini. Usiniletee drama kupitia kifo cha mdogo wangu. Nilichokifahamu mimi kwamba wewe unatafuta umaarufu kupitia maiti ya mdogo wangu. Hivyo basi, sihitaji maneno yote kutoka kwako. Toka! Toka!
Bora wewe aliyekuja kipofu, lakini mimi nimemwona Feti kwa macho yangu.
Hii inawezekana vipi mtu aliyefariki akawa hai?
Baraza linapendeza, lakini damu ya Feti bado haijafutwa kwenye mioyo yenu. Pumzi mnayoitoa si pumzi, ni masimulizi ya kaburi. Lydia, unatoa mapenzi hali ya kuwa umeolewa na mzimu.
Unaongea nini? Acha kuongea vitu usivyovijua. Naomba uondoke.
Mtaniambia nitoke? Mnajichochea kwenye moto usio na mwali.
Hao wengine sijui wanatoka wapi, wanakuja tu kuharibu siku za wenzao. Ah.
Zigambe, ulisema kuwa unajua kufufua milango ya kaburi. Sasa leo nataka usifufue tu, bali uachie damu iliyokuwa na majonzi ichafuke kama maji ya mto, mto uliokuwa na laana.
Oh. Ni nani huyu unataka tukamfufue? Na mwanga wako wa ndani unanichoma kuliko jua la mchana. Ni nani huyu unataka nimtie hasira?
Feti aliuliwa kwa hiana sana kwa sababu ya mapenzi ya kishetani, na kuamuru uende kaburini kwake na umpe nguvu ya hasira, umruhusu kwa mchana huu aje ichafue dunia.
Hauhisi atachafukwa na roho na kuja kuiteketeza dunia? Kwa nini usiweze kuwa na huruma?
Kuchafuka kwa roho au kumwonea huruma mwanadamu nilishaacha. Salama ilikufa pale damu yake ilivyomwagika kwa mapenzi ya Mavi. Sitahofia mtu yoyote kutolewa roho yake.
Dortmund. Sawa, nitafanya kama ulivyotaka, lakini tambua kwamba watu wengi watateketea katika hili.
Sauti yake imekuwa ikinilaumu kila siku. Hii inanipa mawazo. Huamini mdogo wangu Feti, roho yake ipo angani. Japo sio rahisi kuamini kitu kama hicho.
Wasiwasi ndio akili. Sidhani kama kuna sauti ya mfu asiye na hatia inaweza kuwa na uongo ndani yake.
Sio rahisi roho iache mwili kisha irudi tena kwenye mwili.
Nilimwamuru Feti aje kwa njia ya kivuli na akaja kwa njia ya nafsi. Nikamwamuru arudi kaburini, lakini sasa nimemwagiza mzee mwenye uwezo wa kufungua milango ya kaburi ya wafu wasiokuwa na hatia, hivyo muda wowote linaweza likatokea lolote.
Ndugu zanguni, hapa kilichotuweka hapa hivi tunakifahamu, sawa? Kwa hiyo tusiwe watu ambao tunawaza ugeukana hapa, sio? Nimeeleweka hapa? Ehe. Kwa hizi dakika tunazozitumia hapa, maana yake ni kwamba tuna discuss na tunaliweka swala vizuri, tunafanyaje fanyaje kwa ajili ya kuwahi, kwa sababu maelekezo tuliyopewa kwamba kabla ya jua kuzama tuwe tumeshafika eneo husika na tumeshafukua lile kaburi, la sivyo tunapoteza kila kitu na itakuwa na madhara. Nyie mnasemaje?
Kwa upande wangu mimi kama tulivyokubaliana haina shida. Kwa mimi upande wangu haina shida, sijajua mwenzangu hapo. For boys, sijajua hapo mwanangu sasa.
Kweli hiyo ni nzuri, lakini tunaendaje kufufua mtu ambaye tumemzika kwa muda mrefu? Na mnajua mtu akizikwa mle ndani haujui anakueje. Tutaenda kule tutakutana na majanga mengine. Mimi na familia, hilo mimi msinihusishe.
Yaani nikwambie kitu. Mimi kipindi nakuwa watu kama hao nilikuwa napiga. Kwa sababu ni upumbavu, sisi tumeshakubaliana. Wewe sikia.
Sikia mwanangu. Hamna sikia. Ni jambo ambalo tumetoka tangu huko tumekubaliana. Sasa unaanza kumbwela mbwela, unaanza kuleta uoga ambao sio kwa una maana, na kwa ipendezi.
Alafu una mlemba wewe. Nani lile kaburi tunaenda kufukua wote hawa watu wendi.
Wewe brother unatumia sana hasira. Sawa, dili lote lifanya, lakini angalia tumemzika muda gani? Miaka mingapi imepita?
Kwani wewe wasiwasi wako labda nini?
Wasiwasi wangu tumemzika muda mrefu, alafu tukamfufue tena. Wewe unajua tutakuta kitu gani mle ndani?
Sasa mwanangu, ile si maiti tu tunafukua tunaweka huko.
Maiti?
Wewe sikia, wewe twende. Lile kaburi linafukuliwa tukiwa wote watatu.
Yeah.
Na kama tukikuta ni mifupa, ni udongo, yani tunahakikisha hata mifupa yenyewe tukiikuta tunavunja vunja hii.
Yeah.
Umenielewa?
Jambo tu, acha uoga.
Kwa hapa Mguu wako, miguu yetu. Twende pamoja na ukizingua.
Wewe mwenyewe tunakuzika maana utatoa siri.
Yaani hapo tutakapolifukua hilo kaburi, yaani zingatia mwanangu, twende.
Wewe vipi bana? Twenzetu basi.
Sema blaza mnakaza sana.
Tuongozane.
Sio na kaza.
Sio kukaza mwanangu, yaani issue ya pamoja tumekubaliane, sio kishingo upande bwana.
Twenzetu basi. Twende.
Hebu twende.
Ah, blaza mbabe yule.
Hebu twende bwana, acha bwana masiala yako bwana.
Twende twende twende. Twende.
Ah.
Kuja.